Rais ndiye angekuwa naibu wa rais wetu. Lakini kwa sababu ya maneno ilikuwa hapo namna hii, mambo yakaenda hivi, ikaenda hivi, ikaenda hivi, tukachagua ule mtu wa fitina. Ule mtu akiamka asubuhi fitina, akikula lunch fitina, hawezi jenga choo, hawezi jenga darasa, hawezi beba empowerment. Sasa mimi naona bado tena anasunguka tu, anasema sijui Kawaya alifanya nini, sijui Sudi alifanya nini, sijui huyu ana base. Sasa unashindwa ule mtu. Naibu wa rais, mimi nataka nikuombe. Nyinyi mkijenga soko na William Ruto, mkijenga barabara, mkijenga hayo maneno makubwa makubwa, pia utuongoze kwa hii ya kuinua mama mboga. Soko ikijengwa hapa na kila mama mboga apate shilingi 10,000, hiyo area itakuwa imebaki vile ilikuwa zamani? Si itakuwa imebadilika? Na ndio sisi tumekuja na tumesema ile kidogo tunapata mshahara mlitupatia na biashara zetu ndogo ndogo, tutachanga kidogo kidogo, tuhakikishe naibu wa rais na rais wakijenga sokoni, sisi tunanunulia nyinyi sukuma, tunanunulia nyinyi cabbage, tunanunua viazi ili wamama wetu wang'are. Si ni kweli jameni? Kuna makosa hapo? Na ndio mimi nataka niseme hivi. Unajua ule mtu wa nusu tamu, nataka hata nyinyi watu wa hapa Mwala muniambie, mwai uona huyo mtu akisimama akasema anasaidia mtoto kwenda shule? Kama umai sikia hata siku moja huyo mtu akisimama anasaidia mtu ya bodaboda, kazi yake ni fitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na mimi nimegundua, nilikuwa nasikia zamani wanasema watu wa mama ndio wenye fitina. Ukipata mwanaume ako na fitina, anashinda wamama 100 kwa fitina. Ule jamaa akisimama William Ruto, akilala William Ruto, ni kama ndoto. Sasa unashindwa asubuhi kawa. Nyinyi watu wa Mwala, mnataka kasi ama fitina?
Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi delivered a scathing attack on former Deputy President Rigathi Gachagua during a political rally in Mwala, accusing him of spreading political division and engaging in endless sideshows rather than contributing to the national development. Sudi took to the podium with a fiery address, urging residents to reject leaders that he described as purveyors of conflicts and destruction. In a clear and direct reference to Gachagua, Sudi accused him of being obsessed with political bickering, claiming that his focus has never shifted towards tangible service delivery such as building classrooms, public schools, or offering economic empowerment initiative. Highlighting the government achievement under President William Ruto, Sudi called on residents to support initiatives such as market construction, road building, and financial empowerment for small traders, especially women. He stressed the importance of grassroots economic intervention, such as giving a capital to the market vendors to transform local economies and uplift livelihoods. Sudi emphasized the need to build a people-centered economy and criticized those who continue to focus on political bitterness and personal grudges. He pointed out that politics should also serve as a tool of development, not as a platform of daily quarrels or self-centered propaganda. He also addressed the political message surrounding the bottom-up economical model, reminding the crowd that when leaders sought their votes, they did not so with clear development agenda, not personal wars. Sudi challenged the people of Mwala to choose between progress and political drama ahead of 2027 election.
Rais ndiye angekuwa naibu wa rais wetu. Lakini kwa sababu ya maneno ilikuwa hapo namna hii, mambo yakaenda hivi, ikaenda hivi, ikaenda hivi, tukachagua ule mtu wa fitina. Ule mtu akiamka asubuhi fitina, akikula lunch fitina, hawezi jenga choo, hawezi jenga darasa, hawezi beba empowerment. Sasa mimi naona bado tena anasunguka tu, anasema sijui Kawaya alifanya nini, sijui Sudi alifanya nini, sijui huyu ana base. Sasa unashindwa ule mtu. Naibu wa rais, mimi nataka nikuombe. Nyinyi mkijenga soko na William Ruto, mkijenga barabara, mkijenga hayo maneno makubwa makubwa, pia utuongoze kwa hii ya kuinua mama mboga. Soko ikijengwa hapa na kila mama mboga apate shilingi 10,000, hiyo area itakuwa imebaki vile ilikuwa zamani? Si itakuwa imebadilika? Na ndio sisi tumekuja na tumesema ile kidogo tunapata mshahara mlitupatia na biashara zetu ndogo ndogo, tutachanga kidogo kidogo, tuhakikishe naibu wa rais na rais wakijenga sokoni, sisi tunanunulia nyinyi sukuma, tunanunulia nyinyi cabbage, tunanunua viazi ili wamama wetu wang'are. Si ni kweli jameni?
Kuna makosa hapo? Na ndio mimi nataka niseme hivi. Unajua ule mtu wa nusu tamu, nataka hata nyinyi watu wa hapa Mwala muniambie. Mwai uona huyo mtu akisimama akasema anasaidia mtoto kwenda shule? Kama umai sikia hata siku moja huyo mtu akisimama anasaidia mtu ya bodaboda. Kazi yake ni fitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na mimi nimegundua, nilikuwa nasikia zamani wanasema watu wa mama ndio wenye fitina. Ukipata mwanaume ako na fitina, anashinda wa mama 100 kwa fitina. Ule jamaa akisimama William Ruto, akilala William Ruto, ni kama ndoto. Sasa unashindwa asubuhi kawa. Nyinyi watu wa Mwala, mnataka kasi ama fitina? Wakati tulikuja kuomba nyinyi kura, si tulisema bottom up na tukasema sera zetu. Si akina Kalonzo na wale wengine walikuwa na sera zao. Sasa mimi niwaulize, mnataka tuendelee na fitina ya siasa ama tufanye kazi mpaka 2027? Turudi hapa tena tufanye kazi. Na niwaambie na msikie, hawezi kula mtu, hata mtu awe mrembo aje, awe na tumbo kubwa, awe na sura mzuri, na ako na akili kidogo na hana mbele wala nyuma, hakuna hiyo mtu huwezi ukamkula. Ni ukweli ama ni uongo? Na ndio mimi nataka niwaombe mshikilie huyu Kawaya. Si ametuleta sisi wote hapa leo. Kesho pia atuite siku nyingine. Mnatukaribisha turudi tena. So niwaulize, mnasema mtachagua Kawaya tena? Kwani huyu Kawaya alifanya nini? Hebu nione mwenye atachagua Kawaya tena. Kawaya re. Kwa sababu mimi niko na madeni mingi sana. Mimi niko na madeni ya Kawaya mingi. Niko na deni ya Kawaya 2014, 2015, 2016, 2017, 2019 mpaka hiyo muda yote.
Lipa yote leo.
Si nilipe tu leo.
Alipe, alipe asilipe?
Nilipe nisilipe?
Alipe asilipe? Wangapi wanasema Sudi alipe deni ya Kawaya?
Nilipe. Nilipe deni ya Kawaya. Na huyu Kawaya mimi nalipa deni yake kwa sababu ni mtu ya msimamo kali sana. Akisema barabara ndio hii, hata umwambie nini anapitia hapo. Ni kama mimi. Tukisema hii ndio barabara, hiyo ndio barabara. Sawa sawa. So naibu wa rais, unajua huyu naibu wa rais mimi ni mtu yake ya mkono. Yeye ni mtu ya mkono ya mwingine. Mimi nakuja, yeye anakuja hapa, alafu Ichung'wah anakuja, alafu mimi nakuja hapo chini yake na kina Kawaya. Sio ni sawa sawa? Lakini sisi ni wanafunzi wazuri na tulienda Sunday school. So wacha mimi nilipe deni ya Kawaya ndio Kawaya anisamee. Nimekaa muda mrefu sana bila kuja hapa.
Ngapi? Nitangaze, nitangaze. Nitangaze pesa ya Sudi. Nitangaze. Mumeona kama ni ngapi? Ni 100,000, ni 500,000, ni 700,000. Pesa ile Sudi ameleta 2 million shilling. Amelipa deni ya Kawaya. Amelipa hajalipa jameni? Wangapi wanasema Sudi amelipa deni ya Kawaya? Wacha sasa niite mbunge wa Mathira, Mheshimiwa Eric Wamumbi. Wapi nduru ya Eric Wamumbi? MP for Mathira, msalamie, msalamie, msalamie. Nzeveni, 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 nzeveni.
Asante sana naibu wa rais. Watu wa Mwala, Mwea ya Taiwe, Mwea ya Taiwe, mnapenda Kawaya hivi na hivi ndivyo mnapenda rais? Mimi naitwa Wamumbi kutoka huko Mathira, Nyeri County, pale Wamunyoro. Mimi ndio mbunge wa hapo Wamunyoro, na mimi nafuatana na huyu naibu.